Haya ni maombi madogo yanayotokana na kesi, I mean miscellaneous civil application tulioifaili Mahakama Kuu, tukiomba judicial review ya kuchallenge maelekezo ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana ya kumnyang'anya kanisa Mchungaji Benson Kitonka. Baada ya kufaili application tulipeleka chini ya hati ya dharura, kwa sababu ikumbukwe mkuu wa wilaya alitoa maamuzi au maelekezo ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023 akimtaka Mchungaji Benson Kitonka atoke kanisa la Bugando na washirika wake. Kwa hiyo tukapeleka maombi mahakamani kuchallenge maamuzi yale, kwa sababu kuna kesi namba 33 ya mwaka 2023 ya Mahakama Kuu Mwanza mbele ya Jaji Kamana ambapo kanisa hilo linabishaniwa mahakamani pale. Tukamweleza mkuu wa wilaya kwa barua kwamba mkuu wa wilaya Nyamagana hauna mamlaka ya kujadili mambo yaliyoko mahakamani, subiri mahakama itoe maamuzi alafu utatoa directives. Ni makosa kisheria kujadili mambo yaliyoko mahakamani kwa mamlaka nyingine yote ile. Tukamweleza, tukamwandikia, lakini akakataa kusikiza maamuzi yetu, tuka challenge, ndo akatoa maelekezo kwamba mkuu wa Mchungaji Benson Kitonka na washirika wake watoke kanisani na wapewe EAGT lile kanisa. Tukapeleka judicial review Mahakama Kuu mbele ya Jaji Kamana. Jaji Kamana akaelekeza kwamba ile barua ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023 ya DC isifanyiwe kazi, maanake iwe inoperative pending determination ya application ndogo tulioisikiliza na kesi ya msingi ile ya namba 33 mwaka 2023. Tukamsave ile oda mkuu wa wilaya Nyamagana na mwanasheria mkuu wa serikali kama sheria inavyoelekeza. Wakasaini na wakapokea. Lakini mkuu wa wilaya Nyamagana akasema yeye ni mteule wa rais, hawezi kuelekezwa na mahakama. Kwa hiyo anakinzana na amri halali za mahakama kwa sababu eti ni mkuu wa wilaya na ni mteule wa rais. Basi tukaona isiwe tabu, tukaleta maombi rasmi Mahakama Kuu kwamba kuieleza mahakama kwamba amri zake hazisikilizwi na hazitekelezwi na mkuu wa wilaya Nyamagana kwa sababu tu ni mteule wa rais. Tumefungua maombi mapya ambapo tumeleta miscellaneous civil application namba 68 tukiomba Mahakama Kuu kwa nini simsummon mkuu wa wilaya Nyamagana na kumcommit kama civil prisoner kwa kudisobey valid legal court orders. Kwa hiyo tumesikilizwa na tumepeleka, tuliomba ex parte na inter partes, lakini mawakili wa serikali ambao wanamwakilisha mkuu wa wilaya na mwanasheria mkuu wa serikali wameomba walete kiapo kinzani, of which mahakama imekubali na imewapa siku 5. Kwa hiyo tutakuja tarehe 10 tena mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa inter partes. Kwa nini mkuu wa wilaya Nyamagana anayekataa kutii amri za mahakama halali asiwe committed kama civil prisoner? Na ikumbukwe sio mara ya kwanza kwa mkuu wa wilaya kufanya kitendo hiki. Alichukua kanisa la marehemu Boaz Kazeba la Bugalika, akalichukua kwa nguvu hivi hivi kwa utaratibu ambao sio wa kisheria. Kwa hiyo anataka kufanya hivi hivi tena, sijui kwa maslahi gani na kwa personal motives zipi, kwa sababu anafanya hivi hivi na marehemu Boaz Kazeba alikuwa ni mteja wangu pia, nilikuwa namwakilisha mahakamani. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mkuu wa wilaya kwa sababu anazozifahamu yeye kuchukua makanisa ya AGGCI walioondoka EAGT kwa sababu anazojua yeye. Kanisa la EAGT liligawanyika. Kumekuwa kuna mgogoro mrefu wa muda mrefu zaidi ya miaka 7 ndani ya kanisa la EAGT ambapo kuna pande mbili hazikubaliani. Sasa mteja wangu ni upande mmoja ambao walikuwa wakubaliani na kanisa la EAGT. Imekwenda mpaka ofisi ya msajili wa taasisi za dini akasema kwa situation ilivyo zile pande haziwezi kuendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo akasema upande ambao ukubaliani na uongozi wa sasa wa EAGT uanzishe kanisa jingine. Wakapropose majina na msajili wa taasisi akawakubalia, wakapewa jina jingine la AGGCIs kwa maana ya Assemblies of God Gospel Church International. Wakapewa jina hilo na liko kwenye mchakato wa kusajiliwa, wamepewa usajili wa muda kwa sasa. Ikakubaliwa, I mean, it was agreed by the parties kwamba both of the parties zilizokuwa zinakizana, wale wanaoondoka EAGT waache mali zinazomilikiwa kwa pamoja, lakini makanisa ambayo they are in possession of the church, of the Reverend, wachungaji wanaoondoka wabaki nayo. Kanisa la Bugando ni moja ya kanisa ambalo liko kwenye mikono ya waumini na wachungaji ambao hawakubaliani na uongozi wa sasa wa EAGT. Kwa hiyo likaondoka na wachungaji wake. Sasa wamekaa EAGT wakaanza kuyatamani na makanisa haya yanayoondoka na waumini wake.
Regardless kwamba zile mali za pamoja kwa maana ya pesa zilizoko benki, taasisi zinazomilikiwa na EAGT, hao waliziacha. Kwa hiyo wakaja kuchukua kanisa la Bugando linalosimamiwa na mchungaji Benson Kitonga. Hili jambo kabla ya kuja mahakamani tuliwasilisha kwenye mamlaka ya mkuu wa mkoa, kwa sababu administratively mkuu wa mkoa ni bosi wa mkuu wa wilaya. Tumeandika barua nyingi zimekwenda, lakini kwa sababu mahakama ndio chombo pekee cha kutoa haki kwa nchi yetu, tukaona tuje mahakamani tueleze hili jambo ili mahakama itusaidie.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.